Karibu sana katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumatano tarehe 21 mwezi wa 11 2018, gazeti Uhuru kweli daima likipamba na habari kubwa inasema Yondani Kakolanya watia ngumu Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kapombe amliza mzungu Simba. Katwila asema hatuna pressure CAF. Hili gazeti la Uhuru kweli daima Jumatano tarehe 21 mwezi wa 11 2018. Gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kipigo cha Stars JPM kupewa ripoti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Haji Manara aomba radhi TFF kiaina. Basi ameomba radhi kwa kosa gani? Nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema aussems asema sichukui mchezaji Yanga. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipamba na habari kubwa kabisa nasema Museveni aikazia TaifaStars AFCON, kuambia wachezaji wake kuwa lazima washinde mchezo huo wa mwisho dhidi ya Tanzania. Yanga yatua Shinyanga bila Yondani Kakolanya. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hilo Tanzania Daima. Katika upande wa burudani, katika upande wa siasa huku Lowassa kubariki uzinduzi hakimu wa haki. Katika upande wa burudani, Lowassa kuzindua hakimu wa haki. Habari kamili katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa linasema yametimia Manji ajengwa Yanga. Basi ni makala ambayo utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi, jinsi ambavyo Manji ameweza kujiengua ndani ya Yanga Sports Club, ambapo amekuwa akigombewa na baadhi ya wanachama kuwa aendelee kuwa mwenyekiti. Habari nyingine katika gazeti nasema nahodha Yondani Kakolanya waibua mapya. Ni yapi hayo mapya ambayo ameibuka huko ndani ya klabu ya Yanga? Basi ni gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi kwamba kwa nini nahodha Yondani na Kakolanya wameibua mapya. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapamba na habari kubwa inasema Rais Magufuli achangia milioni 50 za matibabu ya Ruge Mutahaba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars ya waomba radhi wa Tanzania. Habari kamili utasoma katika ukurasa habari kamili ipo tu ndani katika gazeti hili. Na hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli kuchangia milioni 50 za matibabu ya Ruge katika ukurasa wa 21 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ngasa ashindwa kutaja wa kuvunja rekodi yake. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Ngoma kukosa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika upande wa burudani, Feruzi afunguka ishu ya bifu kwa wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari leo Jumatano tarehe 21 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Museveni aionya The Cranes, ataka kuiwekea ngumu Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota wa Simba Stars wamtia kiburi aussems. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Yanga arejea kusaka pointi 6. Na gazeti na pamoja na habari picha kubwa ya Mbwana Samatta pamoja na beki wa Uganda. Na habari nasema hivi, nahodha wa Stars Mbwana Samatta akimtoka beki wa Uganda katika mchezo wa awali kufuzu AFCON uliofanyika Uganda, timu hizo zilitoka sare ya 0-0. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema kuelekea mchezo dhidi ya TaifaStars, Museveni awapiga mkwara Uganda the Cranes. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam kuivaa Ruvu bila ngoma. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema P Diddy amuaga mkewe Kim Porter. Hii ni gazeti Mtanzania likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipangwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yasema hatupoi kanda ya Ziwa, yapania kuvuna kwa mwadui kesho kabla ya kuifuata Kagera Sugar. Zahera aifuata. Basi kumaliza kusoma habari hii na kupasa kununua gazeti lako hili la Nipashe Jumatano tarehe 21 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kumkalia kitako Kapombe. Simba kumkalia kitako Kapombe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba asema narudi Juventus. Haya, hilo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo. Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mwadui hapatoshi. Yanga wakiwa tayari wameshatua mkono Shinyanga. Na bangia katika gazeti nasema sare yaivusha Uholanzi Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa 62 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. JD afungua kituo cha kansa. Habari kamili katika ukurasa wa 61 hivi katika upande wa burudani. Na habari nyingine katika gazeti nasema viongozi wanne ARFA hatarini kufungiwa maisha. Kocha Simba Sports Club awahofia wapinzani. Ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine gazeti Raia Mwema likiwa na makala kubwa tunasema hili la Yanga na Manji litaisha lini? Hii ikiwa ni makala ambayo sasa utabidi kununua gazeti lako ili uweze kujua kilichojadiliwa ndani ya makala hiyo ya hili la Yanga na Manji litaisha lini. Uweze kujua kilichojiri Yanga na Manji kunani. Habari nyingine katika gazeti hili nasema katika upande wa mwisho nasema First Lady yatumia zaidi ya shilingi milioni 300 ziara ya siku. Habari kamili katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti la Jumatano, Raia Mwema Jumatano. Na gazeti jingine mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Msimbazi lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Simba yaanika usajili mdogo, Mbelgiji ataja majembe atakayoongeza. Na habari nyingine katika gazeti nasema MoDewji aanza mambo ya Ulaya, wachezaji wanachama kunywa maji ya klabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema hizo hasira za Simba Lipuli utawahurumia. Habari nyingine katika gazeti nasema aisee, issue ya Kapombe kumbe iko hivi. Habari kamili utasoma ndani ya ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashine hii ya kutana na Mourinho kimya kimya. Nani huyu? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani ambaye anakutana kimya kimya na Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema katika ukurasa huu wa mbele, aussems aagiza bonge la beki ni Mkameruni, hizo cross zake Kapombe anasubiri. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwambia usikose kusoma katiba ya Simba ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 14. Hii ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Msimbazi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Msimbazi unapambwa na habari kubwa inayosema sukuma ndani, kukiwa kuna PSG pamoja na Manchester City. Sukuma ndani, kigogo la Liga aitaka UEFA kuzifungia City PSG. Sababu ya msingi za kutaka kufungiwa ni zipi? Basi ni gazeti lako ila Msimbazi uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbappe asema Neymar Cavani hakuna bifu. Neymar na Cavani hakuna bifu. Na gazeti Dimba siku ya leo Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vita imeanza upya Simba. Mbelgiji agawa majukumu kwa kila mchezaji. Kagere, Kichuya, Chama ndani ya nyumba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manji aibuka kivingine Yanga. Imeibuka namna gani? Basi nunua gazeti lako la Dimba Jumatano uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga watibua mtego wa Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola awa mbogo kisa Mbappe. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Kerry amwita Kagere Sauzi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Chirwa aingiza Azam FC vitani. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mbao wapora striker Yanga. Mbao wapora striker Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3 kuweza kumfahamu striker huyo ambaye ameporwa na timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza.
Mbabane Simba Sports Club wafanyiana umafia. Habari kamili katika ukurasa wa tatu kujua huo umafia wanaofanyana Simba na Mbabane Swallows ambao watapambana tarehe 28 au tarehe 27 ya mwezi huu Novemba katika michuano ya CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti inasema hesabu za Simba Sports Club kwa Lipuli hizi hapa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Gazeti hili ikiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi kama wanavyoonekana. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zahera ashusha kiungo mkongo Yanga. Basi kuweza kumfahamu huyo kiungo mkongo, kuna gazeti lako hili la Dimba Jumatano kwa shilingi 500 tu uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Cavani asema sina ubaya na Neymar. Na habari nyingine katika gazeti inasema sikia hii, shabiki Juve afariki akimwachia mikoba Ronaldo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Koeman afichua siri ya bao la Van Dijk. Gazeti jingine, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mambo ya Manji, Yanga yaonyesha jeuri ya fedha, wachezaji wajazwa noti, wapandishwa mzuka wa hatari. Na habari nyingine katika gazeti inasema Amunike kavuruga kikosi chenye walinzi 9, mabeki watano wakati, mabeki watano wakati, akishindwa asepe tu. Ndio gazeti hili la Champion. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wamvamia striker wa Rayo usiku mnene, wakaa naye dakika 45 da karibu na kwa Manji. Habari nyingine katika gazeti nasema mbadala wa Kapombe akubali milioni 90 za Simba Sports Club. Madrid wamfuata Rashford England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tiboroha afunguka kufanya kazi na tajiri. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Championi Jumatano. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi pamoja na habari kubwa inasema Madrid wamfuata Rashford. Madrid wamfuata Rashford England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uholanzi wafuzu nusu fainali. Nusu fainali ya nini? Basi ni gazeti lako hili la Championi uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi tutazame vile vibonzo katika magazeti hapa nyumbani Tanzania katika zile kurasa za michezo. Gazeti hili la Dimba lenyewe na katuni ya kijiwe chetu. Kuna jamaa hapa sasa anavuja damu, amepigwa, anavuja damu, anasemaje? Acheni kuifananisha Lesotho na vitu vya kijinga. Na maana ni TaifaStars sasa anajitetea kwamba acheni kuifananisha Lesotho na vitu vya kijinga, ikiwa ametoka Manundu kama anavyoonekana kama amedundwa. Na katuni nyingine ni ya huyu ni Wakudata. Wakudata katika gazeti la Mtanzania inasema yuko na mwanamke hapa Wakudata. Anasema hivi, huyu mwanamke anamwambiaje Wakudata? Hivi wewe mwanaume hujui mwaka huu unaisha? Hivi mwanaume hujui huu mwaka unaisha? Huyu nani Wakudata anamjibu anamwambia najua. Halafu hujapiga hatua yoyote. Mwanamke anamwambia sasa halafu hujapiga hatua yoyote. Wakudata anamjibu anamwambia nitapiga msamba. Akiwa na manundu yake kichwani, sema unasema sijapiga hatua yoyote basi nitapiga msamba. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za leo za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata basi habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.